Hello, tunaendelea na training ya Bookkeeper. Leo tunakujifunza reports. Hizi ni reports tatu muhimu za kutumia wakati unatumia Bookkeeper. Okay? Report ya kwanza inaitwa Daybook. Okay? Hii report inakuonyesha transactions zote za hiyo siku, ziwe manunuzi, ziwe mauzo, ziwe matumizi na any other transaction iliyofanyika kwenye hiyo siku. Okay? Na uzuri wa report za Bookkeeper zinakupa flexibility ya wewe kuweza kubadilisha tarehe ya hiyo ripoti, na pia hata kwa upande wa daybook inaweza kukupa option ya kubadilisha aina ya transaction unayotaka. Kwa mfano unataka kuona tu mauzo ya hiyo siku, unaenda kwenye voucher type, chagua sales, una display. Okay. Ukitaka kuona let's say manunuzi ya hiyo siku, chagua purchase na kuonyesha purchase. Ukitaka kuona matumizi ya hiyo siku, chagua expense. Unaona kwa hiyo siku ilikuwa huna matumizi lakini inaonyesha. Okay? Na report zote za Bookkeeper pia zina uwezo wa kuexport kwenye PDF, Excel, kuziprint na kutuma kwenye email na WhatsApp. Okay? Kwa hiyo hiyo ni report ya kwanza inayoitwa Daybook. Hiyo ni muhimu. Report nyingine ya pili ni inventory summary. Hii report inakupa value, sawa? Value ya stock iliyopo na idadi iliyopo, sawa? Na hata kwa wale ambao wamefanya warehouse management pia inaonyesha hiyo bidhaa zako ziko kwenye store gani. Okay? Kwa hiyo inakuwa inakuonyesha idadi na thamani yake, ili wewe kama mfanyabiashara uwe unaweza kujua, okay, at all times kwenye store yako mzigo wako uliobaki ni kiasi gani. Okay? Na kama ripoti ya daybook pia hii inakuja na options zake, unaweza kuziona, unaweza kuona kodi yake, unaona bei ya mauzo. Kama unataka kuona barcode unaweza kuona barcode, unaweza kuona hata inward outward. Okay, inakupa kuonyesha inward outward ilipotoka na iliyoingia na value yake, na pia unaweza kubadilisha tarehe. Okay, hiyo ndio ripoti ya pili. Ripoti nyingine muhimu ni sales register. Okay? Sales register inatumika sana sana kujua faida ya yale mauzo yaliyofanyika kwa hiyo siku. Okay? Hii inakuonyesha mauzo uliyofanya, lakini uzuri zaidi inakuonyesha faida uliyopata kwenye mauzo hayo ya hiyo siku. Okay? Kwa hiyo kama wewe mfanyabiashara ni vizuri unataka kujua tu bwana faida uliyopata ni kiasi gani kwenye hiyo siku, hii ni ripoti nzuri pia ya kutumia. Okay? Kama nilivyokuambia, Bookkeeper iko very advanced kwenye upande wa reports. Okay? Kwa hiyo ina reports zaidi ya 30. Okay? Ina profit loss, ina balance sheet, ina monthly breakdown, ina tax register report, ina payroll report kwa wale ambao watakuwa wanatumia Bookkeeper kulipia mishahara ya watu, okay, na kuprint payroll slips, okay? Ina ma aged payable, ina aged receivable, ina report nyingi sana. Lakini hizo report tatu ndio muhimu za kwanza kuzitumia, na hizo nyingine tutaendelea kwenye video nyingine. Asanteni sana.